Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kualika tena siku ya leo katika tafakari yetu hii ya neno la Mungu. Clive Staples Lewis au wamezoea kumuita C.S. Lewis, mwanateolojia huyu aliwahi kufundisha kanuni muhimu sana ya maisha, na alisema kwamba huwezi kurudi nyuma na kubadili mwanzo, lakini unaweza kuanzia pale ulipo na kubadili mwisho. Nirudie. Alisema huwezi kurudi nyuma na kubadili mwanzo, lakini unaweza kuanzia pale ulipo na kubadili mwisho. Ndugu zangu, kanuni hii au maneno haya yana ujumbe mzito sana kwetu. Kama ukijaribu kurudi nyuma na kutazama labda kwenye maisha yako, utagundua mambo mbalimbali. Utagundua kuna mambo ulifanya vizuri sana na utagundua kuna mambo ulifanya vibaya. Ukirudi nyuma na kutazama maisha yako, utagundua labda kuna mambo mengi mazuri na utagundua pia kuna mambo mabaya pia. Sasa Lewis anachotukumbusha ni kitu hiki. Anatukumbusha kwenye kanuni hii kwamba kubaki na kuangalia yaliyopita hakutabadilisha yale ambayo tayari yalishatokea. Lakini anatufundisha kwamba tuna uwezo mkubwa kabisa wa kuboresha au kuunda upya sasa maisha yetu, manake kubadili mwisho wetu, na tunabadili huo mwisho wetu kutoka hapa tulipo sasa. Ni maneno mazito kabisa. Kila nikisoma maisha ya watakatifu mbalimbali huwa nina admire sana, huwa ninashangaa sana jinsi ambavyo wengi walitumia kanuni hii. Unajua, kwa mfano ukichukua mfano wa Mtakatifu Francisco au Mtakatifu Agustino, utagundua kuwa kwa neema ya Mungu tu, neema ya Mungu ilipoingia, hawakukubali tena kukwama kwenye matope ya maisha yao ya nyuma. Hawakukubali kukwama kwenye maisha yao ya zamani. Maisha yao ya nyuma yalijaa anasa. Kwa mfano Mtakatifu Agustino au Mtakatifu Francisco, maisha yao ya nyuma yalijaa anasa na dhambi, lakini neema ya Mungu ilipowagusa tu, walitambua kuwa hawawezi kurudi nyuma na kubadili ule mwanzo ambao tayari wameshapita huko, lakini waligundua kwamba wanaweza kuanza hapo walipo na kubadili au wakatengeneza mwisho wao. Na leo ni watakatifu wakubwa wakubwa sana kwenye kanisa. Wakati Mtume Paulo akiwa anaitwa Sauli, kabla ya uongofu wake, alilitesa sana kanisa la mwanzo na aliwatesa pia wale Wakristo wa mwanzo. Alipokutana na neema ya Mungu tu mara moja, kanuni hii ilitenda kazi mara moja. Unaweza kuniuliza labda unajuaje au umejuaje? Unajua, alipokuwa anawaandikia Wafilipi, Paulo alipokuwa anaandika barua yake kwa Wafilipi, ile sura ya 3 mstari wa 12 na wa 13, anawaambia kwamba sio kwamba nimekwisha kufika au sio kwamba nimekwisha kuwa mkamilifu. Anasema la, bali nakaza mwendo, nakaza mwendo ili nipate kushika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo. Na Paulo anasema kwamba ndugu zangu, sijidhanii ya kwamba mimi nimekwisha kufika. Anasema hapana. Sijidhanii ya kwamba nimekwisha kushika. Anasema hapana. Lakini ninatenda neno moja tu. Neno gani? Anasema ninasahau yaliyo nyuma, ninachuchumilia yaliyo mbele. Anasema ninasahau yaliyo nyuma, ninachuchumilia yaliyo mbele. Maana yake Paulo aligundua aliyoyafanya kipindi kile cha nyuma. Aligundua kwamba alikuwa hawezi kubadilisha tena ule mwanzo. Alikuwa hawezi kubadilisha tena aliyoyafanya. Aligundua kwamba hawezi kufuta ukweli kwamba alilitesa kanisa. Aligundua hawezi kufuta ukweli kwamba aliwatesa Wakristo. Ila alitambua kwamba anaweza kuanzia hapo alipo kubadili future yake. Huwa anafarijiwa sana na maneno ya Oscar Wilde. Oscar Wilde anasema kwamba the only difference between the saint and the sinner is that every saint has a past and every sinner has a future. Wow. Ndugu zangu, mara nyingi sana Usishangae kabisa, dunia hata watu wanaweza wakakuidentify, wanaweza kukutambua kwa yale uliyoyafanya, aidha ni mabaya au ni mazuri. Sasa kwa bahati mbaya, haijalishi umefanya mema mangapi, baya moja tu linaweza likafuta mema milioni 1 ambayo tayari ulikwisha kuyafanya. Baya moja tu. Sasa wako watu wengi sana wamekwama hapo. Wapo watu wengi wamenasa kwenye matope ya makosa ya kipindi cha nyuma. Na naposema kipindi cha nyuma ninamaanisha inaweza kuwa jana, inaweza kuwa wiki moja iliyopita, inaweza kuwa mwezi mmoja uliopita, inaweza kuwa miaka kadhaa iliyopita. Watu wengi wamekwama kwenye matope ya makosa waliofanya kipindi hicho cha nyuma. Labda watu wana tabia siku hizi, watu wana tabia ya kukuidentify kwa mabaya uliofanya zaidi kuliko kwa yale mema uliyoyafanya. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Bwana, watu wanaweza kukutazama hivyo na huenda hawakuonei. Huenda ni kweli kipindi cha nyuma ulikuwa hivyo, huenda ulifanya makosa makubwa kipindi cha nyuma, na wanaweza kukutazama hivyo na wala hawakuonei. Swali ninalotaka kukuuliza ni hili kwamba je, wao wanakutazama hivyo, wewe unajitazamaje? Wewe unajitazamaje? Mume wako anaweza kukutazama kutokana na makosa uliofanya. Mke wako anaweza kukutazama kutokana na makosa uliofanya, hata akayalisti kabisa. Wafanyakazi wenzako kadhalika, labda majirani wenzako, marafiki, wanaweza kukuidentify, wanaweza kukutazama kutokana na makosa uliyoyafanya. Wanaweza kukutazama hivyo. Unajua, ni vema ukafahamu kweli huu kwamba hauna control ya namna watu wanavyokutazama. Hauwezi kucontrol kabisa watu wanavyokutazama, huwezi kucontrol, lakini una control moja tu ya jinsi wewe unavyojitazama. Kwa unaweza kucontrol jinsi wewe unavyojitazama. Unayo control hiyo ya wewe unavyojiangalia. Labda nikupe huu mfano. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 18, utakutana na habari za kuongoka kwa Sauli alipokuwa anakwenda kuwakamata Wakristo, na kama kawaida yake akiwa kwenye barabara ya Dameski, Yesu alimtokea akapigwa na mwanga mkali kabisa, nuru kubwa kabisa, alafu akaanguka chini kutoka kwenye farasi wake. Na alipoanguka chini akasikia sauti inamwambia, Sauli, Sauli, kwa nini unaniudhi? Na baadaye, unajua, hakuweza kuona tena huyu ndugu kwa siku 3, hakuweza kuona tena. Na Bwana akamtokea mmoja wa wanafunzi wa Yesu aliyekuwa anaitwa Anania. Akamwambia, Bwana, kuna mtu nimeshamkamata anaitwa Sauli, na sasa hivi haoni, anaomba. Nenda ukamwekee mikono ili aweze kuona sawasawa. Sasa kuna kitu ninataka uone hapa. Haikuwa rahisi kwa Anania kukubali. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kwa Anania kukubali. Sauli alipoongoka pia ilikuwa ni vigumu sana kwa watu kuamini kwamba huyu sasa amebadilika. Huyu sio mtesaji tena wa kanisa. Huyu sasa hivi hapigi wa Kristo tena. Ilikuwa ni ngumu sana watu kuamini. Kwa nini? Kwa sababu watu walikuwa wanamtazama kwa makosa yale ya nyuma. Na unajua ilibidi hata wenzake wafanye kazi ya ziada kumtambulisha kwa kanisa, kumtambulisha kwa watu ili watu wamkubali, wamsikilize. Ilikuwa ni ngumu sana. Na ndiyo maana haikuwa rahisi kwa Anania kukubali. Na unajua Anania alimwambia Bwana, huyo mtu si mtu mzuri Bwana. Huenda anajifanya kwamba ameongoka, kumbe anatuwinda, kumbe anataka kutukamata. Lakini Bwana akamwambia Sauli, usiogope Bwana akamwambia Anania, usiogope Anania. Huyu sasa ni chombo changu kiteule. Huyu sio yule wa zamani tena. Maisha yake ya zamani yamepita. Yale matendo yake mabaya yamefika mwisho. Bwana anamwambia Anania, sasa huyu ni chombo changu kiteule. Ndugu zangu, habari njema ni kwamba Haijalishi ulioyapitia kipindi cha nyuma, iwe umekwama au umekumbana na vikwazo vingapi au la, iwe umekumbana na mabaya mangapi au la, haijalishi uwe umefeli au umeshindwa mara ngapi na kwenye mambo kadhaa au la, iwe ulifanya mabaya na makosa kadhaa au la, habari njema ni kwamba bado una uwezo wa kuandika historia mpya kwa kuanza hapo ulipo. No matter where we are in life, it is never too late to change our ending. It is never too late to change our ending for the better. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Ikiwa ni mara yako ya kwanza unatazama video hii, hujawahi kusubscribe kwenye channel hii, ninakualika kama unaweza kusubscribe kwa kubonyeza hilo neno subscribe na hiyo alama ya kengele, ili kila ninapotuma mafundisho mengine uweze kupata notification kwenye simu yako na tuweze kufuatana kwa pamoja. Tufuatane tena katika video itakayofuata. Mungu Mwenyezi awatunze.